Huyu pastor anaitwa Meshak Mutemi, hata ako na 46 years, hata ana adabu mbwa huyu. Was busted in the act with a grade 8 pupil inside the church at Ikonge, North Mugirango, Nyamira County.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni former Nairobi Governor Mike Sonko ambaye ameghadhabishwa na kitendo ambacho kilimtendekea a 14-year old girl pale Nyamira County, Kisii, place inaitwa Ikonge. Na hii ni baada ya mwanaume ambaye ni mchungaji wa umri wa miaka 42 anayefahamika kama Pastor Meshak Mutemi of Deliverance Church pale Ikonge, Nyamira County. Hapo jana alikuwa arrested after kupatikana red-handed akidefile mtoto wa miaka 14 ambaye ni msichana pale, na inasemekana kwamba huyu msichana ni yatima na ako grade 8 na ni mwanafunzi pale Ikonge Primary School. Alikuwa defiled na huyu pastor katika majengo ya kanisa, na baada ya kufumaniwa wakati ambapo alikuwa akifanya hiki kitendo cha unyama kwa huyu mtoto, aliendamana kuweza kumficha pale kwenye drum ambayo ilikuwa na maji pale, na ni kitu ambacho kimeweza kumhuzunisha sana Mike Sonko ambaye aliendamana kusema kwamba huyu mchungaji hakufaa kuweza kupelekwa korokoroni kwanza kwa sababu angetoka na bond pale ama atatoka na bond pale, na akasema kwamba kama kuna uwezekano mkubwa vijana wa kutoka eneo kule Ikonge wanafaa kushughulikia huyu mchungaji kabla ya kuweza kutiwa mbaroni, na akasema kwamba kama atafariki yeye ajarishi ataweza hata kulipia mazishi ya kwake pale. Tebu tusikize Mike Sonko, na kabla tuweze kusikiza Mike Sonko, wacha kwanza tuangalie some of the comments ambazo Wakenya wameweza kutoa pale. Na kuna huyu anaitwa Nyarumi Moses anasema, "So sad, bring him to jail, atanipata nimshughulikie apate adabu, shameless idiot." Fibi Fibi akamba, "Pastor doing what in Kisii, nyopolewa sehemu za siri, that's my stand, shaming you wife and kids, shindo kabisa." Mamta Kemi Nyanduko akasema, "Salvation is from heart, pastors always are human, wako na mwili wa nyama." Max Babu, "This only one out of many cases that are happening behind the scenes." Moses Mochea akasema hivi, huyu pastor angefaa tumshughulikie kwanza kabla tuweze kumpeleka korokoroni. Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Of defilement. Huyu pastor anaitwa Meshak Mutemi, hata ako na 46 years, hata ana adabu mbwa huyu. Was busted in the act with a grade 8 pupil inside the church at Ikonge, North Mugirango, Nyamira County. Sasa huyu pastor huyu mshenzi huyu anaitwa Meshak Mutemi anachukua mtoto wa grade 8, mtoto wa 14 years, ha? Anajificha, kumbe anaonekana. Akaingia naye kanisani, akamnajisi mtoto. Wanatumia ile lugha mbaya kwanza ndio watu wakasirike. Akatomba mtoto mdogo wa standard 8, wa grade 8 ndani ya kanisa. Alafu watu mnamwacha aende police station, mtu kama huyo wa nini? Vijana Kisii, deal na huyo mtu, mtu akichukua nitatoa. Kanyaga kanyaga kichwa huyo mtu bwana. That is ujinga. Eh? Kwani wako na bora aina gani wewe pastor kumbavu umbwa? Eh?